Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Maendeleo inayoendelea kwenye halmashauri yetu, moja, tuna miradi mikubwa miwili. Tuna mradi wa ujenzi wa jengo la hospitali ambalo unagharimu shilingi bilioni 1.5, ambapo mwisho wa utekelezaji wa mradi huu ni mwezi wa 6 tarehe 30, na hii tunampongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Mbulu ambalo mkataba wake ni bilioni 4.7 ambao tayari mkandarasi yuko katika site na anaendelea na ujenzi ambao ni Mzinga Holdings, na tayari tumeshaletewa bilioni 2.5, lakini tunategemea kwenye bajeti hii inayoendelea sasa hivi tuna bilioni 1.3 ambayo bado haijaja, na kwenye bajeti ya mwakani tumepitishiwa bilioni 1. Kwa hiyo tunaamini mpaka mwakani tarehe 30 mwezi wa 4 tunategemea Mzinga awe amekamilisha ujenzi wa jengo la halmashauri kwa phase 1, ambapo baada ya kukamilika kwake kwa phase 1 hii halmashauri inaweza ikahamia pale. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa mawili ambayo pamoja na miradi mingine mbalimbali ya ujenzi, ukamilishaji wa maboma na miradi mingine mbalimbali, hiyo ni miradi mikubwa miwili tunaitekeleza.
Chelewesha sasa hivi kimsingi sio wajumbe wa baraza, kwa sababu hii ni tangazo serikali na serikali imeshatangaza hiyo, na Mheshimiwa Waziri alitutangazia sie. Na kwa bahati nzuri kinachochelewesha sasa hivi ni watumishi wa yaani wa baraza hilo ambalo bado hawajapatikana. Kama mkurugenzi angeweza kusaidia akapata wapiga chapa na mtu anaitwa mhudumu, inaweza kaanza kesho. Kwa hiyo sasa hivi serikali kutokana na taarifa nilizonazo ndio inafanya mchakato wa kupata hawa wahudumu ambao watafanya kazi mwenyekiti. Kwa hiyo hapa ndipo kulivyo au ndio inafanya isuesue. Kwa hiyo haya ndio maelezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.